Hivyo wakati tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu usawa wa kijinsia, endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi, bidii na uadilifu. Mmesema hapa watoto wangu, kubwa ni kujitambua, who am I? Na nini nataka? Focus yangu ni nini? Nataka kuelekea wapi? Ukijua hilo na ukisimama kwenye mstari wako, ukisaidiwa na haya mafunzo tunayoyapata hapa na pale, utakwenda tu vizuri na utafanya kazi nzuri. Aidha, kumbukeni kuwa nafasi mnazokasimiwa ni fursa ya kuwatengenezea njia wenzenu wa siku za usoni. Hivyo mkiharibu, mnaoharibia wenzenu, na pia mafanikio yenu yanawafungulia milango wengine. Amesema profesa kwa utafiti ambao amefanya Profesa Kirenge kwamba taasisi ambazo, na nilisoma huko nyuma research moja inasema taasisi ambazo kwenye boardroom kuna wanawake zaidi ya watatu zinafanya vizuri sana, zinakuwa profitable. Lakini zenye mmoja wawili au hazina kabisa zinakuwa zinakwenda lakini kwa mashaka mashaka. Kwa hiyo kuwatayarisha ninyi muende kule, muingie kwenye boardroom, mshike nafasi za uongozi ni kufanya taasisi zetu za umma na zile za sekta binafsi zifanye vizuri, zizalishe vizuri, zifanye faida, zilipe kodi na nchi yetu iweze kunyanyuka kwa maendeleo. Kwa hiyo tunawategemea sana. Lakini jengine pia wamesema taasisi hizo zenye kuongozwa na wanawake zinakuwa more productive, more profitable na more respectful, taasisi zinazoongozwa na wanawake. Sasa ndugu zangu, chukueni Tanzania kama taasisi inaongozwa na mwanamke. Kwa ujumla, kwa upande wa kiuchumi, taasisi yetu inafanya vizuri sana. Na wote wanaotutathmini wanatutathmini kwamba Tanzania inakuwa kiuchumi, inafanya vizuri, kwa hiyo tuko vizuri. Kijamii pia 4R zimetuongoza vizuri. Kijamii pia tuko vizuri. Na naposema kijamii nachanganya na kisiasa pia tuko vizuri sana. Kwa hiyo lakini kidiplomasia Tanzania tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Lakini tutambue kwamba fakta hapa si tu kuongozwa na mwanamke. Unajua unapojenga lazima kuwe na foundation, si ndio? Kwa hiyo mwanamke huyo alikuta foundation imewekwa nzuri na imara. Tulichofanya mimi na wenzangu ni kujenga juu ya hiyo foundation. Kubwa nililolifanya ni kuunganisha na kuwaweka wenzangu kwenye nafasi mbalimbali ambao tumesaidiana kike kwa kiume kuifikisha Tanzania hapa. Lakini kama mnavyojua kwenye mambo kama haya, yakiwa mazuri anayeonekana ni yule wa topu kule juu, lakini yakiwa mabaya pia anayelaumiwa ni nani? Hata kama wanaofanya makosa ni wa chini, wajua wameshindwa kuwaorganize na kuwa coordinate na kufanya mambo yawe mazuri, lawama zinakwenda kwake. Kwa hiyo niungane na wale wote waliosema kwamba taasisi zinazoongozwa na wanawake kwa sababu ya maarifa, modesty, kujishusha, kuwa focused, uvumilivu, huwa zinakwenda vizuri sana. Huwa zinakwenda vizuri sana. Sasa nitumie jukwaa hili pia kuwapongeza wanawake wote wanaoongoza mashirika na taasisi mbalimbali kwa ufanisi mkubwa hapa nchini. Niruhusuni nitoe mfano mmoja tu wa mdogo wangu Ruth Zaipuna, mtendaji mkuu wa benki ya NMB, ambaye chini ya uongozi wake benki hiyo imekuwa ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kukidhi vigezo vya kuorodheshwa hati fungani katika soko la hisa kule London, LSE. Na kwa hapa nchini, benki ya NMB imeibuka mshindi wa jumla kwenye tuzo za TRA ambazo nimezitoa kwenye holi hili hili hapa hapa kwa mwaka 23 na 24 katika kipengee cha mlipaji kodi wa hiari na mwenye kiasi kikubwa cha mchango wa kodi katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Hii ni namna ya kudhihirisha ushupavu wa uongozi wa wanawake kwenye mashirika na taasisi mbalimbali. Sasa mbali na Ruth, najua kuna wanawake wengi ambao wanaongoza mashirika kadhaa na yanakwenda vizuri. Huu ni mfano mmoja ambao nimeuchukua ambao umevuka mipaka ya Tanzania, unafanya kazi, una sifa pia beyond Tanzania. Sasa ndugu yetu Ruth ametupa changamoto viongozi wanawake kote nchini. Tuwe wabunifu kwenye kazi zetu na tuwe waaminifu katika kulipa kodi za nchi ili kuwezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali inayogusa maisha ya mwananchi ambao nusu yao ni wanawake. Nimewashukuru na kuwapongeza sana wahitimu wa cohort ya 10, lakini nataka niwapongeze sasa kwa msaada walioutoa wa kugawa hizi CPAPs zenye thamani ya milioni 18. Kama nchi Tanzania, kama nchi tumefanya vizuri sana kwenye kuzuia vifo vya wanawake wakati wa kujifungua. Mpaka mwaka 2020, 19-20, vifo vya wanawake wakati wa kujifungua ilikuwa 556 kwa vizazi 100,000, nusu kwa nusu. Nusu kwa nusu. Nusu tunanusurika, nusu wanakwenda. Lakini mpaka mwaka huu tumeweza kupunguza vifo vile mpaka 104 kwa vizazi 100,000. Lakini bado tunatakiwa ifikapo 2030 tuwe na vifo 70 tu kwa vizazi 100,000, kazi ambayo tunakwenda kuifanya vizuri. Tumefanya vizuri kuzuia vifo vya watoto chini ya miaka 5. Tumefanya vizuri sana. Lakini bado hatujafanya vizuri sana kwenye watoto wanaozaliwa, wakati wa kuzaliwa, wale watoto tunaowakosa, bado hatujafanya vizuri sana. Na moja katika mapungufu yaliyokuwepo ni ukosefu wa hizi CPAPs ambazo serikalini tumelijua, tumeshaziagiza nyingi sana, lakini nashukuru kwamba nanyi watoto wangu mmelijua hilo na mmekwenda kutoa msaada huu, na hapa mmenusuru maisha ya watoto wengi sana, sababu CPAPs zile mlizozitoa za kwenda kunusuru maisha ya watoto wengi sana, hasa kwenye jiji la Dar es Salaam ambako mkuu wa mkoa anajivuna sana kuwa na population kubwa. Kwa hiyo watoto wangu hawa wamekuongezea uhai ndani ya mkoa wako. Lakini jengine ambalo nataka kuwanasihi ni kwamba mwende mkatengeneze njia kwa wanawake wengine. Mkatengeneze njia kwa wanawake wengine. Amesema mtendaji mkuu hapa kwamba theme yetu mwaka huu ni making other better. Kwa hiyo twende tukawatengeneze njia wengine wapite. Na katika kutengeneza njia si kwa wanawake tu, hata wanaume. Nendeni muwe bold, confident, mjiamini na mtengeneze njia ambao wa nyuma yenu wanawake na wanaume wanaweza kupita wakawa viongozi bora baadaye. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka kuikataa kwa vitendo ile kasumba na dhana, na hapa nazungumza sana na wabunge na wengine mliohitimu ambao mtapenda kuingia nafasi za siasa. Ni mwaka wa kuikataa ile dhana ya potofu kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Hapana, adui wa mwanamke si mwanamke mwenziwe. Adui wa mwanamke ni mila potofu, labda na uduni wa uchumi wetu na mengine kama hayo. Na ni hizo mila potofu na uduni wa uchumi ndio unafanya wengine kuwa na roho Za kikunjo hivi kutokuwapa njia wenzao. Kwa hiyo niombe sana kwamba hiyo dhana tuiondoshe. Ni vizuri wanufaika wa programu ya Female Future ikiwemo wabunge mkawa mstari wa mbele kutumia fursa hii kuongeza idadi ya wanawake wenye sifa na uwezo kwenye vyombo vya maamuzi. Fanyeni hivyo kwa nyinyi wenyewe kujitokeza kama wagombea majimboni au kwa kuhamasisha wanawake wenye sifa na uwezo na wito wa kiuongozi kujitokeza kuwania nafasi hizo na kuwaunga mkono kwa kuwapigia kura nyingi. Kwa hiyo nawapa shime wanawake, jitokezeni kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa mwaka huu, lakini pia hakikisheni mnajiandikisha na kurekebisha taarifa zenu kwenye daftari la wapiga kura, kwa sababu ukiweko pale ndio unaweza kupiga kura. Kuna mtindo hasa kwenye sekta ya umma, wanasema wakihimizwa kuandikishwa, wanasema wao ni AGIP. AGIP maana yake nini? Any government in power, wao wapo. Lakini wanasahau kwamba wao ndio wanaotekeleza manifesto ya chama kilichoweka serikali, na serikali inayowatuma wao kuwalipa marupurupu yao na mishahara yao ndiyo ambayo inakwenda kugombea tena irudi. Sasa wanaposema any government in power kwamba ni excuse ya kuto kupiga kura, hii sio sawa. Niwaombe wote kajiandikishe na tupige kura. Lakini kubwa zaidi, taasisi yetu Tanzania inaongozwa na nani? Mama eh? Aya, hitimisho ndugu zangu. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, niseme tu miongoni mwa manufaa makubwa ya utafiti uliofanywa na ATE mwaka 2015 ilikuwa ni kutupa mwanga kuhusu ukubwa wa tatizo la uwakilishi mdogo wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi. Sasa imepita miaka 10 tangu utafiti huo ufanyike. Ni wazi mengi yamefanyika katika kipindi hicho na mengi yamebadilika. Ningeshauri muone uwezekano wa kufanya utafiti kama ule wa mwaka 2015 kila baada ya miaka 10, na huu ndio mwaka wetu wa 10, kuonesha hali halisi ilivyo sasa katika kipindi hichi, kubainisha changamoto za uwakilishi wa wanawake kwa wakati huo na kupendekeza time over au naona imerudi. I thought it's time over, nimeongea sana. Kule EU ukiongea sana wanakuzimia mic. Kwa nilijua ndio mtindo uliotumika hapa. Kwa nilikuwa nasema utafiti mpya utuoneshe hali halisi ilivyo sasa, kama tumepiga hatua kiasi gani, mashirika gani yamefanya vizuri zaidi kwa kuwa na wanawake, hivyo tupate kuona impact ya mafunzo haya. Sasa nahitimisha kwa kuipongeza ATE kwa kazi kubwa mnayoendelea kufanya, na tunawahakikishia ushirikiano kupitia utatu wetu. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kuwa washiriki wa awamu ya 10 ya programu ya Female Future sasa mmehitimu rasmi. Hongereni sana. Huwa najiuliza kwa nini ATE wameamua kutoa hivyo vipaipu kama certificate. Sijui kuna maneno mengi ndani au vipi? Haya, asanteni sana. Aidha nitamke kuwa mkutano mkuu wa 7 wa uongozi wa mwaka 2025 sasa umefunguliwa rasmi.